Kama ulikuwa ukitafuta biashara ambazo unaweza kuzifanya kwa mtaji mdogo na kutengeneza faida kubwa, basi video hii ni kwa ajili yako. Katika video hii nitakuonyesha biashara saba ambazo unaweza kuzifanya kwa kutumia mtaji mdogo, na ni biashara ambazo zimefanywa na watu na leo hii watu wao wanatengeneza mamilioni kupitia biashara hizi. Biashara ya kwanza ambayo unaweza kuifanya kwa kutumia mtaji mdogo na ikakupa faida kubwa ni forex. Leo hii tunaona market ya forex trading imezidi kukua na watu wengi wamekuwa wakitengeneza faida kubwa sana na watu wengi wakijiingiza, kwa sababu ni biashara ambayo inahitaji mtaji mdogo na ambayo unaweza kuifanya sehemu yoyote. Ukiwa kwenye daladala, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini, ukiwa shuleni, eneo lolote ambalo upo, as long as kuna mtandao mzuri unaweza kuifanya biashara hii. Tumeona vijana wengi sana nchini South Africa. Kijana kama Sandile Shezi ameingia katika listi ya vijana mabilionea nchini South Africa kwa sababu tu ya kupitia biashara ya forex ambayo unaweza kuifanya kwa mtaji wa chini hata kwa shilingi 25,000, 30,000 na hata 50 kulingana na kipato chako ambacho wewe unacho. Kuhusiana na biashara ya forex, hapa Gamechanger TV tumefanya interview na Francis Magnet ambaye yeye anaifanya biashara hii na ameweza kutengeneza zaidi ya milioni 75 kwa mtaji wa shilingi 200,000 tu. Nimekuwekea link hapo chini uende ukasikilize interview yake, au unaweza kuclick link hii hapa juu uende ukaangalia interview yake aweze kukuelezea zaidi kuhusiana na biashara ya forex, ni kwa namna gani unaweza kuifanya na wewe unaweza kutengeneza faida. Biashara ya pili ambayo wewe unaweza kuifanya kwa kutumia mtaji mdogo ni kuandikia biographies watu maarufu. Inawezekana wewe una uandishi mzuri, una ufanisi mzuri sana katika uandishi, lakini kupublish kitabu, gharama za kutoa kitabu, kukisambaza na kukitangaza huna. Unachoweza kukifanya ni kutafuta baadhi ya watu maarufu na kwenda kuandikia kitabu. Kila mtu maarufu duniani ambaye unamuona ambaye ametoa kitabu chake kinachoelezea historia yake, usidhani amekaa chini amekiandika. Kuna mtu alikuja akachukua deal ya kumwandikia, akafanya research, akakiandika, then yule mtu akakitoa kitabu kile na akakiuza na yeye akapata commission yake. Kuna watu kama Diamondplutnumz ambao maisha yao ni interesting na watu wengi sana ambao wangependa kuyajua. Kwa hiyo unaweza kumfuata Diamondplutnumz ukamwambia uweze kuandika biography ya historia ya maisha yake. Ukikubaliana naye, wewe utakuwa unafanya research, kuongea na wazazi wake, dada zake na ndugu zake wote ambao walikuwa wanaishi nao wakati yuko mdogo mpaka sasa hivi. Kitabu hicho kikitoka, kwa sababu Diamondplutnumz ana jina kubwa na atakiuza kwa jina lake, wewe utapokea commission yako kutoka katika kila size ambazo zinafanyika kwenye kitabu. Tafuta mtu ambaye unaweza kumwandikia kitabu na ambacho kitabu hicho kikahit, ili wewe uweze kutengeneza commission yako na utakuwa umetoka. Kama unazo skills za uandishi nzuri, tafuta mtu unayeweza kukaa naye chini, ingia deal naye and muandikie biography. Biashara ya tatu ambayo unaweza kuifanya kwa kutumia mtaji mdogo zaidi na ikakutengenezea faida kubwa ni kuanzisha YouTube channel. Leo hii tunaona kabisa watu wanatumia muda mdogo zaidi kuspend katika TV zaidi kuliko wanavyospend katika YouTube, na trend hiyo itazidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuweza kuanzisha YouTube channel katika certain niche fulani, iwe ni kuhusiana na habari, iwe ni kuhusiana na michezo, iwe ni kuhusiana na urembo au kuwafundisha watu kuhusiana na biashara kama sisi tunavyofanya. Kwa kadri siku zinavyokwenda, channel yako inavyozidi kukua, brands, makampuni yatakutafuta wewe kuanza kurusha matangazo yao kwenye channel yako. Tufahamu kwamba makampuni mengi yatahama kutoka kujitangaza kwenye TV kuja kwenye YouTube, kwa sababu YouTube ni sehemu ambayo inaweza kuwaonyesha ni watu wangapi wameweza kuliona tangazo lao na ni watu wangapi wameweza kurespond kutokana na tangazo lao. Kwenye TV ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawawezi kujua ni watu wangapi wameona tangazo lao, bali wanatumia assumptions ni watu wangapi wameliona tangazo lao. Kwa hiyo kadri miaka inavyozidi kwenda, soko la YouTube linavyozidi kukua, makampuni yatahama kutoka kwenye traditional media kuja kwenye digital media kama YouTube. Ukiwa na channel yako ambayo imesimama, ina subscribers wengi na viewership nyingi ndani ya siku, ndani ya mwezi, makampuni yatakufikia wewe na kuanza kuinvest kwako na utakuwa ukitengeneza pesa kupitia channel yako. Biashara ya nne ambayo unaweza kuifanya kwa kutumia mtaji mdogo na kuanza kutengeneza faida kubwa ni kuuza bidhaa online. Leo hii tunaona audience nyingi sana inatumia muda mwingi online kuliko kuangalia TV na kuliko kutumia other form kuweza kupata matangazo. Kwa hiyo wewe unaweza kufungua akaunti zako Instagram, Facebook na mitandao mingine ambayo unahisi product ambayo wewe unataka kuiuza watu wataweza kuiona. Kwa hiyo wewe unaweza kumfikia mtu ambaye ana duka la bidhaa ambazo wewe unataka kuuza, iwe ni nguo, bidhaa za ndani au furnitures na bidhaa nyingine. Kazi yako wewe unaingia makubaliano naye na kuweza kupiga picha bidhaa zake na wewe kuweza kuziposti katika mtandao wako.
Wateja wanapoziona na kutaka kununua, kwa kila mauzo ambayo yanafanyika, wewe utakuwa unapata commission yako kutokana na yale mauzo. Ndani ya muda fulani commission ambayo wewe unaipata, utaweza kufungua duka lako na wewe, na kwa sababu tayari umeshatengeneza brand, umeshatengeneza audience kubwa ambayo inakuamini wewe, itakuwa ni rahisi kuuza zaidi kwa kutumia mtandao wako, kwa sababu tayari una watu wengi ambao wanakuamini. Inawezekana leo hii na wewe una duka lako lakini sales zipo chini. Unaweza kuutumia mtandao vizuri kwa kutumia Instagram ads, kwa kuboost matangazo yako ili watu wengi waweze kuona bidhaa zako, waweze kupendezwa na waweze kununua. Ufahamu kwamba leo hii watu wengi sana wanatumia mtandao zaidi kuliko kutumia kitu kingine. Kwa hiyo kutumia mtandao ni njia sahihi zaidi ya kuweza kutangaza product zako. Tumia mtandao vizuri kuweza kutengeneza pesa. Biashara ya tano ambayo unaweza kuifanya kwa kutumia mtaji mdogo zaidi na kuweza kukupa faida kubwa ni kuandika kitabu kwa ajili ya Amazon Kindle au Kitabu App. Inawezekana umeandika kitabu chako lakini gharama za kukipublish na kukiuza zikawa ni kubwa, ambazo ni changamoto kwako wewe. Kwa hiyo unachoamua kufanya baada ya kukitype kitabu chako, utafungua account katika Amazon Kindle au katika Kitabu App. Ukishafungua account yako utakiupload as a software. Ukishakiupload kule utaseti bei ya kitabu chako, then kutakuwa kuna mgawanyo wa faida ambao utakuwa unagawana kati yako wewe na Amazon Kindle au Kitabu App mojawapo ambao wewe utaamua kuitumia. Kwa hiyo wewe utakachokuwa unafanya ni kukitangaza kitabu chako mtandaoni au kuwatumia link watu ambao unahisi watapenda kukisoma kitabu chako. Kadri watu wanavyozidi kununua, basi utakuwa na wewe unapata sehemu ya mauzo ya kile kitabu chako bila kutumia gharama za kupublish, bila kutumia gharama yoyote. Wewe ni kukiupload ambayo inakuwa ni free, na then watu wakinunua unakuwa unapata commission yako kwa kutumia Kitabu App ambayo imeletwa na Tigo, ambayo sasa hivi inatumika kwa nchini Tanzania. Unaweza kuongea nao ukakiupload kitabu chako kule, na jinsi watu wanavyokinunua, na wewe utakuwa unapata sehemu yako bila kutumia gharama za kukipublish au kuanza kukisambaza au kutafuta publisher wa kuweza kukitoa na kukiuza kitabu chako. Biashara ya sita ambayo unaweza kuifanya kwa kutumia mtaji mdogo zaidi na ikakupa faida ni kutengeneza cookies. Watu wengi tunafahamu kabisa ni kwa namna gani cookies zilivyokuwa tamu na watu ambao wanapenda kuzitumia cookies katika dinner au hata breakfast zao nyingi. Watu wakiwa maofisini, wakiwa mashuleni au hata vyuoni. Unachoweza kufanya wewe ni kujifunza ni kwa namna gani ambazo wewe unaweza kutengeneza cookies, then ukawa unazipika, unazipackage vizuri, ukaanza kutafuta soko lako kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye kantini mbalimbali ambazo zipo za makazi na maofisi au kwenye masupermarket. Ukawa unauza cookies zako ambazo umezibrand na kuweza kuzipackage vizuri. Jinsi ulivyozipackage, jinsi zinavyovutia zitawafanya watu waweze kununua na kuweza kuliongoza soko lako katika biashara yako ya cookies. Biashara ya saba ambayo unaweza kuifanya kwa kutumia mtaji mdogo na ikakupa faida ni kutengeneza fruit salad. Tunajua watu wengi sana wanapenda kupata balanced diet, wanapenda kula matunda, lakini muda wa kukaa kuyaandaa na kuweza kupata matunda yote ambayo wanahitaji hawana. Watu wako busy sana. Kwa hiyo kwa sababu ya kufahamu kama watu wako busy na kazi, unachotakiwa kufanya wewe ni kuweza kuandaa matunda yako, kuyaosha vizuri, kuyakatakata na kuweza kuyapackage na wewe kuanza kuweza kuuza. Unapouza ukifanya packaging na branding nzuri, unaweza kuwavutia watu kuanza kuyapenda matunda yako na kuweza kuyanunua. Biashara unaweza kuifanya ni kutengeneza fruit salad. Unaweza kutuambia kwenye comment, je, ni biashara gani katika hizi ambazo wewe unaweza kupenda kuianza? Au je, ni biashara gani ambayo wewe umekuwa ukiifanya kwa kutumia mtaji mdogo ambayo inakulipa zaidi ili kuweza kuwanufaisha watu wengine waweze kujifunza kupitia kwako? Unaweza kucomment hapo chini, bila kusahau kusubscribe, kulike, lakini muhimu zaidi ni kushare na vijana wako wote ili waweze kufahamu ni biashara gani ambazo wanaweza kuzifanya kwa kutumia mtaji.